Ya, Bwana Yesu asifiwe. Mtumishi wa Mungu hapa Apostle Baraka kutoka kanisa la The Light World Ministry. Ningependa sana kukukaribisha katika ibada zetu za kila siku za Jumanne, Ijumaa na Jumapili. Na leo nimesimama hapa kwa ajili ya kuja kukukaribisha na kukufundisha kile kitu ambacho Roho Mtakatifu ametupa kwa ajili ya maisha yako popote pale unapotufuatilia, iwe ni ndani ya nchi au nje ya nchi. Ya, kitabu kile cha Mathayo Mtakatifu sura ile ya 8 kuanzia ule mstari wa kwanza mpaka wa 4. Anasema naye Mathayo Mtakatifu sura ya 8 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Anasema naye aliposhuka mlimani makutano mengi walimfuata. Na tazama akaja mtu mwenye ukoma akamsujudia akisema, Bwana, ukitaka waweza kunitakasa. Yesu akanyoosha mkono wake, Yesu akanyoosha mkono akamgusa akisema, nataka takasika. Na mara ukoma wake ukatakasika. Yesu akamwambia, angalia, usimwambie mtu, ila enenda zako ukajionyeshe kwa kuhani, ukaitoe sadaka kama alivyoamuru Musa, iwe shuhuda kwao. Hizi ni habari za Yesu Kristo na huyu mtu ambayo baada ya Yesu Kristo kuwa ametoka mlimani akakutana na mtu mwenye ukoma. Leo tukizungumza ukoma, watu wengi leo wanatembea wakiwa ni wazima kimwili, lakini wanatembea wakiwa na magonjwa, wanatembea wakiwa ni matasa, wanatembea wakiwa na shida mbalimbali, wanatembea wakiwa hawana kazi, wanatembea wakiwa wamesoma lakini hawaoni mbele. Lakini leo nimesimama hapa kama mtumishi wa Mungu kukaribisha Jumapili hii kwamba njoo uje ukutane na neema ya Mungu, na Mungu hata kuacha jinsi hivyo ulivyo. Akasema aliposhuka mlimani makutano mengi walimfuata. Na tazama akaja mtu mwenye ukoma akamsujudia. Mtu mwenye neema ya Mungu au mtu mwenye Mungu huwa anafatwa. Mtu mwenye majibu ya watu huwa anatafutwa. Mtu mwenye majibu ya watu huwa lazima watu wakae watafute mahali alipo, haijalishi yupo sehemu gani. Leo hii tupo Olasiti stendi ya zamani, na tunakuja kutoka pale tutahamia mji mwingine kule Mkono. Nikwambie, njoo tafuta upako, njoo tafuta neema, njoo tafuta uponyaji. Una familia yako, una ndugu zako, una wazazi wako. Hebu nikwambie kwamba usichoke. Akasema Yesu akanyoosha mkono wake, Yesu akaunyoosha, mstari wa 3, Mathayo Mtakatifu sura 8 mstari wa 3 anasema Yesu akanyoosha mkono akamgusa akisema, nataka takasika. Akanyoosha mkono. Leo hii utakapofika kwenye madhabahu, mimi kama mtumishi wa Mungu nitanyosha mkono kwa ajili ya maisha yako, nitanyosha mkono kwa ajili ya biashara zako, na lazima utakasike kwa jina la Yesu Kristo, na lazima kazi zako ziende mbele kwa jina la Yesu Kristo, na lazima watoto wako wafaulu vizuri kwa jina la Yesu Kristo. Hiyo hali ya ukame, unatembea bila kazi, hiyo hali ya kukosa kazi kila wakati, mimi kama mtumishi wa Mungu nitanyosha mkono kwa ajili ya maisha yako, na Mungu atafanya maisha yako kuwa salama. Usiangalie watu wanazungumza nini, angalia Mungu anazungumza nini kwa ajili ya maisha yako. Anasema na mara ukoma wake ukatakasika. Kwa hiyo ina maana baada ya kumsogelea Yesu Kristo, baada ya kusogelea mafuta, anasema na mara ukoma. Hebu jiulize leo ni mambo gani yanayosumbua maisha yako. Inawezekana kila mwisho wa mwezi ni mtu unatumia fedha kwa ajili ya magonjwa, ni mtu unayekuwa unaota ndoto chafu. Akasema akanyosha mkono wake akamgusa, na mara ukoma wake ukafanyaje? Ukatakasika. Kwa hali inayokusumbua pengine ni mzunguko wa hedhi, imekuwa ni muda mwingi, zile siku tatu za kawaida unakuwa zinapitiliza. Leo ni kuambia kwamba yuko mtenda miujiza ambao atakutendea mema, ambao atakutendea miujiza ni katika madhabahu ya The Light World Ministry chini ya mtumishi wa Mungu Apostle Baraka. Nikukaribishe sana wiki hii, Jumapili hii itakuwa ni wiki ya ishara, ajabu na miujiza. Watu waliofungwa na vitu ambavyo wameshindwa kuacha, pengine umefungwa kwenye eneo la uzinzi au kwenye eneo la pombe au kwenye eneo matendo ya giza. Hebu nikwambie kwamba yuko Mungu mtenda miujiza, atatenda miujiza kwa ajili ya maisha yako, atatenda miujiza kwa ajili ya watoto wako, atatenda miujiza kwa ajili ya ukoo wako, na Mungu atakuvusha hapo mahali ulipo. Kwa hiyo nikukaribishe, si peke yako. Tupo Olasiti, stendi ya zamani wa Mtume Baraka. Ukaribishe sana, na Mungu hataacha kazi yako wala hataacha biashara yako katika jina la Yesu Kristo. Amen. Amen, amen, amen. Tuanze. Bwana Yesu asifiwe sana, watu wa Mungu mnaotufuatilia. Kwa majina hapa ni Apostle Baraka nikiwa pamoja na Mchungaji Emmanuel. Tupo hapa kwa ajili ya kukaribisha katika ibada kubwa sana inayoendelea Olasiti stendi ya zamani. Basi naomba nimshukuru Mungu. Bwana Yesu, ninakushukuru kwa sababu wewe ni mwaminifu. Wewe ni Mungu mtenda Miujiza. Wewe ni Baba wa milele. Asante kwa ajili ya watu wanaotufuatilia, iwe ni ndani ya nchi au nje ya nchi. Tunaomba mafuta na kibali kibichi kwa ajili ya hao watu ambao wanafuatilia maombi haya kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Ya leo tuko hapa kuja kukaribisha kwa ajili ya ibada kubwa sana itakayofanyika Jumapili Olasiti stendi ya zamani. Ya kitabu kile cha Mathayo Mtakatifu sura ile ya 8 ule mstari wa kwanza anasema, naye aliposhuka mlimani makutano mengi walimfuata, na tazama akaja mtu mwenye ukoma akamsujudia akisema, Bwana, ukitaka waweza kunitakasa. Yesu akanyoosha mkono akamgusa akisema, nataka takasika. Na mara ukoma wake ukatakasika. Yesu akamwambia, angalia usimwambie mtu, ila enenda zako ukajionyeshe kwa kuhani, ukaitoe sadaka kama alivyoamuru Musa, iwe shuhuda kwao. Unawaambiaje mtumishi Manuel watu ambao wanaotufuatilia kwamba Jumapili ni siku ambayo Mungu ameipanga kwa ajili ya kuponya mataifa kama Yesu Kristo alivyonyosha mkono akamponya mwanamke huyo? Unawaambiaje watu hao?
Kipekee napenda kumshukuru Mungu. Kwanza Biblia inasema neno la Mungu ni habari njema. Kwa hiyo hii ni habari njema tunawaletea wasikilizaji wote ambao wanatufuatilia kupitia mitandao popote ulipo. Tunawakaribisha kwenye ibada kubwa kabisa, ni ibada ya Mungu kurejeshea uthamani wako, Mungu kukuinua tena. Biblia inasema Yesu aliposhuka mlimani, makutano mengi walimjia.
Ndio.
Kumbe huwezi kufuatwa kama hakuna sababu ya kitu ya watu kukufuata. Mtu yoyote anayetafutwa ana sababu ya watu kumtafuta. Watu walimfuata Yesu kwa sababu alikuwa na kitu kwa ajili ya watu. Kwa hiyo ni Jumapili ya Mungu kukurejeshea uthamani wako katika maisha. Yamkini una biashara lakini watu hawana habari na hiyo biashara. Ni wewe ni fundi ujenzi, unafanya kazi nzuri lakini hakuna mtu yote anayekukumbuka kwa sababu adui ameondoa uthamani wako. Kwa hiyo ni Jumapili ambayo mtume atagusa mtu mmoja mmoja kwa ajili ya kurejesha uthamani wa maisha yako. Pengine kuna uthamani adui ameuondoa. Kwa hiyo ni Jumapili ambayo haitokaa isahauliki. Ni kanisa la Nuru Duniani, Arusha, Tanzania. Popote ulipo, jiunganishe na ibada hiyo. Itakuwa ni ibada ya baraka sana ya wewe Mungu kurejeshea uthamani wako. Biblia inasema aliposhuka mlimani watu makutano walimfuata. Walimfuata kwa sababu kuna kitu cha thamani. Watu hawawezi kukufuata kwa sababu hakuna kitu kinachoonekana kwako. Watu wengi wamefichwa kwa sababu vitu vyao adui ameficha, hawawezi kuonekana. Anafanya kazi nzuri lakini hakuna anayekumbuka kazi yake, hakuna anayetamani kazi yake. Kwa hiyo mtume ameandaa ibada ya wewe kurejeshewa uthamani wako. Watu walimfuata Yesu, Yesu akawaponya magonjwa walionao, akawaponya misiba walionao, wakaanza kuonekana kama watu, wakaanza kuwa na uthamani kwenye maisha yao.
Ya. Kabisa. Ndio. Ya.
Na wewe tunakukaribisha katika ibada hiyo ya Jumapili. Msikilizaji ambao unatusikiliza uko mbali, yamkini huwezi kufika, kuna namba utaziona zitapita hapo kwenye mtandao. Utatuma sadaka zako, utatuma mahitaji yako na utajiunganisha na ibada ya Jumapili ya Mungu kukurejeshea uthamani wako katika maisha yako yote. Na mtume ataombea mtu mmoja mmoja, atakubariki hata wewe ambaye unafuatilia mitandao ya kwenye Instagram, Facebook, YouTube, popote ulipo. Na Mungu ambaye anatumika ndani ya mtumishi wake Apostle Baraka atakugusa na maisha yako yatakuwa na uthamani. Kila aibu iliyozunguka maisha yako siku ya Jumapili itakuwa ni mwisho. Kila fedheha iliyozunguka maisha yako siku ya Jumapili itakuwa ni mwisho. Biblia inasema aliposhuka mlimani akawatakasa watu waliokuwa na ukoma. Pengine kuna ukoma unatembea nao, unafanya kazi haionekani, unafanya hiki hakina mwelekeo wote, kwa sababu kuna ukoma adui aliuweka ndani yako. Lakini Biblia inasema Yesu akawaponya wa makutano ambao walimfuata. Kwa ni Jumapili ya makutano kuponywa, ni Jumapili ya makutano kutendewa. Kwa tunakukaribisha sana. Ibada zetu kuna Jumanne, Ijumaa na Jumapili kuanzia majira ya saa 3 mpaka saa 9. Ni ibada kubwa sana ya Mungu kuwarejeshea uthamani wa maisha yako. Karibu Jumapili.
Amen. Ninashukuru ni maelekezo yapata kwa mchungaji wetu.
Na ni Jumapili ya kutakaswa, ni Jumapili ya uponyaji. Leo unaweza ukajiona kwamba ni binti mzuri au ni na kazi yangu na ajira yangu, lakini ukawa unateseka katika ulimwengu wa kiroho, ukawa ni mtu wa kuota ndoto mbaya, ikawa ni mtu unaota pengine unahesabu fedha kwenye ndoto, au ni mtu unayezina unafanya mapenzi kwenye ndoto. Nikwambie tu njoo fika na yule Mungu mtenda miujiza aliyonyoosha mkono kwa yule mama aliyokuwa na ukoma akatakasika, huyo huyo Mungu tunamtumia leo. Kwa hiyo ni uwakaribishi sana, itakuwa ni ibada yenye nguvu, ni ibada yenye uponyaji, ni Jumapili ya mwezi wa 3 2025, na Mungu hataacha maisha yako jinsi hivyo ulivyo. Pengine ni ndoa, unaishi kwenye ndoa lakini hauna amani, ni vita kila wakati na mwanaume, ni vita kila wakati, hauoni furaha ya hiyo ndoa. Nikwambie tu njoo na Mungu atafanya kitu kwa ajili ya maisha yako na hautajutia. Nikuombee. Baba, ninanyosha mkono kwa ajili ya huyo anayetufuatilia. Ninabariki maisha yake, nabariki fahamu zake, nabariki kwenda kwake, nabariki kuishi kwake. Inaachilia moto na nguvu ya damu ya Yesu Kristo ikamtetee kwenye maisha yake yote, ikamtetee kwenye familia yake yote. Ukanyosha mkono wako ambao sio mfupi ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania. Tunatuma uponyaji kwa jina kuu la Yesu Kristo. Amen.